Nimeangalia na tazama, maisha haya ni kiraka tu, tena kilichoshonwa juu ya kiraka cha zamani. Wengi walitamani na iwepo ndoa, basi walau kuionja furaha ya mbingu na upendo wa dhati. Uliza mahakamani wakuambie walivyochoka kufuta machozi ya walionaswa katika ndoano. Basi hakuna urahisi wala unafuu. Hata pale unapomiliki vyenye kukupa unafuu, navyo vinageuka kuwa kichomi kwako unayevimiliki. Inasikitisha zaidi pale juhudi zako katika wingi wa miaka ya kuwekeza maarifa, halafu unaambulia huzuni. Hivi ni wapi itakuwa thamani yako, uwezo wako, mali zako kwa mpendwa wako anayepambana kati ya mauti na uzima? Naisubiri siku iliyokuu, majibu yatakapotawala kwa maswali yote. Naingoja, naam, naingoja hata sasa, huku nikikiri kuwa tumaini langu pekee liko kwake.
Bwana apewe sifa. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja nawe mtazamaji, msikilizaji, kokote uliko katika dunia, kuanzia hapa katika kituo chetu kikubwa cha HEDARU. Bwana awabariki sana. Huu ni wasaa wa kutazama mambo makubwa katika historia ya msingi kabisa ya tumaini litokalo juu. Leo tunatazama somo muhimu, machafuko. Ni nini hasa kinazuia tumaini litokalo juu lisikufikie? Nini ambacho ni sababu ya msingi kwako, kwangu, inayofanya tumaini hili lisifike kwako kwa wakati unapolihitaji? Tunapoangalia katika maandiko, Mfalme Nebukadneza ambaye ni moja ya mifano tuliyoiona, mfalme huyu alipotatizwa na akaona ametatizwa, akaenda kwa wachawi, watu aliowaamini, wasoma nyota, wenye hekima wa dunia hii, lakini hao nao wakamchanganya, akashindwa kupata tumaini mpaka alipokwenda kwa Danieli mtumishi wa Mungu, na akamwambia kuna Mungu mbinguni afunuaye siri. Lakini pia tunamuona Belshaza ambaye alipotatizwa na haiba na ukuu wa ufalme vyote vikaondoka kwake, akaamua kuwaita wenye hekima wa dunia hii, kaita wachawi kama kawaida yao, wanajimu, wasihiri, wasoma nyota, wote wakashindwa. Ndipo Malkia kwa hekima ya juu akaingia akamwambia, kuna mtu katika ufalme wako ambaye roho watakatifu wanakaa ndani yake. Mtu huyo ni Danieli, muite. Naye Danieli alipoitwa akamwambia, kuna Mungu mbinguni afunuaye siri. Pamoja na kiburi chako nitakusomea maneno haya. Habari gani juu ya Farao? Waliomchanganya ni hao hao. Musa anafanya muujiza, wachawi nao wanafanya muujiza, lakini kwa kuwa kuna Mungu mbinguni, ikafika hatua ambayo miujiza wanayoifanya hawa wachawi ikashindwa, nao wakamwambia Farao, tunafikiri kuna nguvu ya ziada kwa Musa. Wanashindwa kusema kuna Mungu mbinguni, maana hawana uzoefu huo. Sauli mfalme ambaye tunategemea na mjua Mungu, alipotatizwa kwa sababu ya uasi wake, alipotatizwa, Sauli ametatizwa.
Akawaita watumishi wake kama yanavyo maandiko katika Samueli wa kwanza sura ya 28 fungu la 7, anasema ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi nipate kumwendea na kuuliza kwake. Sauli hakupata nafuu, aliangamia. Ahazia mfalme wa Israeli alipotatizwa na akashindwa, hatimaye katika Wafalme wa Pili sura ya 1 na fungu la 2 anasema Ahazia akaanguka kutoka katika dirisha la chumba chake gorofani katika Samaria, akaugua. Na kwa sababu ya kuugua na kuanguka, anasema akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mukamuulize Baali Zebubu mungu wa Ekroni. Ndipo na nabii na Bwana akamtuma Eliya nabii, akakutana naye watumishi wao, anawauliza mnakwenda wapi? Hakuna Mungu mbinguni? Je, tangu tatizwe wewe mwenyewe binafsi umeenda wapi? Hao walikuwa ni watatizaji wa zamani. Wapo watatizaji wapya leo. Watatizaji wapya. Kisa kimeelezwa katika maandiko matakatifu cha wanafunzi wa Yesu. Hawa wanafunzi wa Yesu hawa walikuwa ni miongoni mwa 120 wale ambao walimfuata Yesu baada ya kupaa kwenda mbinguni. Hawa wanafunzi walikuwa pamoja na mitume wakiomba kwa pamoja, wakitengeneza kundi lenye nguvu, wanafunzi hawa. Lakini Yesu alipofufuka na taarifa zikaletwa ya kwamba Yesu amefufuka, hawa wanafunzi wawili wakasema imetosha, twende nyumbani. Twende nyumbani. Tumetatizwa. Sasa walitatizwa na nini? Hii ndiyo mada, ndiyo utatizaji wa sasa wa dunia hii. Wakati mwingine anasema tuombe kwa Mungu kwa ajili ya korona. Wako wengine, mataifa mengine wanasema hao watakufa mno, hatufi. Sema haleluya mahali ulipo. Kwenye viwanja vya mpira watu wanafurika kama kawaida, hatufi. Kwa sababu tuliyemuomba ni Mungu mwenye tumaini litokalo juu. Hatukuwa tunatania, na bado tutamshukuru kama jamii inayojitambua. Kwa hiyo wakati huo wa Yesu mchanganyiko ulikuwa mkubwa, na kulikuwa na wanazuoni wa aina mbalimbali, ambayo ndio machafuko ya sasa. Josephus, mwanahistoria wa Kiyahudi, anasema katika dini ya Kiyahudi yalikuwepo madhehebu manne, mengi kidogo, lakini manne yanajulikana: Farisayo, Sadukayo, Esene, Zeloti. Haya madhehebu manne haya yalikuwa na uwezo wa kuleta mchanganyiko mkubwa kwa wanafunzi wa Yesu. Hata katika baadhi ya kesi za msingi, baadhi ya kesi za msingi zilizowahi kutokea wakati wa mitume zilitiwa kuni na kuchanganywa na haya madhehebu. Na katika mafundisho ya mitume waliowatatiza sana ni haya madhehebu. Mimi nitachukua mawili tu, Farisayo, Sadukayo. Haleluya. Mahali ulipo, kokote unakotutazama, unakotusikiliza, kama mko wawili watatu, muulize mwenzio, wewe ni Farisayo au Sadukayo? Fanya kazoezi yako. Naona mmefanya zoezi hilo kwa uaminifu kabisa. Sasa haya madhehebu haya Sadukayo alikuwa na mali, alikuwa na mafundisho yake. Sadukayo naye alikuwa mcha Mungu, mchaji kwa mawazo yake, lakini naye ana wanafunzi wake na mafundisho yake. Na kwa sababu hiyo haya madhehebu yalikuwa yanatatiza, na tofauti zao zilikuwa kwenye mambo matatu makubwa: ufufuo, malaika na roho. Farisayo wanasema kuna ufufuo, kuna kiama ya wafu, yom alkiyama, na anasema kuna malaika, kuna roho. Ukisema ni Mungu ni roho, Farisayo anatikiza kichwa, sema naam, yuko vizuri. Sadukayo anasema huyu kama hazimtoshi hivi, sasa akasema kuna roho. Mungu ni roho kweli? Kwa hiyo haya makundi haya yalikuwa na mchango mkubwa katika kuchanganya tumaini lisiwafikie watu wa Mungu. Hata tumaini lilipokuwepo duniani hawakulitambua. Alikuja kwa walio wake na walio wake hawakumpokea, maana wamemzizi, wana machanganyiko mabaya yanayosababishwa Farisayo, Sadukayo. Marafiki zangu, niwape mfano wa kesi ya msingi. Mahali ulipo, kama una Biblia yako, soma Matendo ya Mitume 23 na fungu la 6. Kesi ya msingi ya Paulo. Alafu uone kwa nini mchanganyiko huu ni mbovu. Anasema Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza akasema, ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo. Mafarisayo wakaanza kutikisa vichwa, kuna shida, kuna shida, si ni Farisayo. Anasema nahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu. Kwa kuwa Paulo alikuwa anafundisha ufufuo wa Yesu, na sasa mbele yake amekamatwa, anashtakiwa, na kwa sababu hiyo anasema mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo. Nenda fungu la 7. Alipokwisha kunena hayo, palikuwa na mashindano baina ya Mafarisayo na Masadukayo, mkutano ukafarakana. Machafuko yanayosababishwa na wanazuoni wa kisasa. Huyu anaibuka nasema mimi ni mtume na nabii. Umeandikwa wapi kwenye Biblia? Nasema Biblia ni kitabu cha zamani sana. Mwingine anainuka, mtu ana kidonda, anaweka mkono kwenye kidonda, anasema Yesu kakatunka pakacha ishakatunka rakachuka Yesu kakurukata. Haya manini? Haya mambo yanatatiza dunia na inashindwa kufikia tumaini. Kidonda na shaka tukalakacheka pyuko lakatuko pyeke ina maana gani?
Kwa hiyo lazima ili tumaini lifike kwa watu, lazima tujue namna ya kuenenda na kulipata hilo tumaini. Nenda fungu la 8. Kwa maana Masadukayo husema hakuna kiama wala malaika wala bali Mafarisayo ukiri yote. Na sasa ndugu zangu, naweza nikakwambia nenda fungu la 9, anasema palikuwa na makelele mengi. Waandishi wengine wa upande wa Mafarisayo wakasimama wakateta wakisema, hatuoni uovu wowote katika mtu huyo, ikiwa roho au malaika amesema naye nini. Na Masadukayo nao wanasimama wanasema hakuna roho, hakuna malaika. Sasa tumaini litawafikiaje? Hii ndiyo dunia yetu leo. Unaweza ukajibu maswali machache tu kwamba Mariamu atakapokuja sasa ana mimba, alafu awekwe kwenye baraza la Masadukayo, aulizwe ulipataje mimba, aseme malaika Gabriel. Asema ay, malaika. Alafu aseme ehe, alikuambiaje? Alisema roho atala, roho. Maana hawaamini juu ya malaika, hawaamini juu ya roho. Na mitume walipata kazi sana kwa sababu ya makundi haya. Soma Matendo 4 fungu la kwanza. Neno la Bwana linasema, hata walipokuwa wakisema na watu wale makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea. Fungu la pili, wakafadhaika sana kwa sababu wanafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Kwa hiyo wakawakamata. Nini mnafundisha ufufuo? Hawawakamati kwa sababu ya Yesu, ni kwa sababu fundisho lao linavunjwa. Haya, nenda Matendo ya Mitume 5 fungu la 17 uone hata wenye vyeo vikubwa walikuwa katika makundi haya. 17 anasema akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu. Kuhani mkuu Sadukayo. Habari za kusikiliza na kutazama. Una kuhani kundi lake Masadukayo, na wanaamini hakuna ufufuo, hakuna kiama ya wafu, hakuna malaika, hakuna roho. Kwa hiyo hawa hawatamwamini Yesu, maana kuzaliwa kwake kunatokana na haya mambo matatu. Gabrieli ni malaika, anakwenda kwa Mariamu, na Mariamu anahoji, nitazaaje? Nitapataje mtoto? Simjui mtu mume. Anaambiwa Roho Mtakatifu, Roho, Roho, Roho atakujilia juu yako. Sema akakadada eti roho, alafu mleta ujumbe malaika. Ndio maana alafu Yesu anapozaliwa wanamuona kama mwanadamu haramu hivi. Alafu anapozaliwa Yesu siku moja anasimama anasema, mimi ndimi huo uzima na ufufuo. Ni ufufuo tena huyo. Na hawa wanaamini hayo mambo hayapo. Marafiki zangu, unaweza ukajua ni nani hasa alikuwa nyuma ya pazia ya kutoa fedha ili askari watangaze kwamba Yesu akufufuka. Mpaka hapo sasa umejua kwamba nyuma ya pazia anayechochea wapewe hela waseme Yesu akufufuka ni Sadukayo. Na wote wanaoshikilia msimamo Yesu akufa kufufuka, nyuma ya pazia yuko Sadukayo. Fundisho la Sadukayo. Kiwa Sadukayo anasema hakuna malaika, roho, anawezaje kuamini kuzaliwa kwa Yesu? Anawezaje huyo Sadukayo aamini taarifa ya wanawake kwamba Yesu amefufuka na kwamba taarifa hii wamepewa na malaika? Anawezaje aamini? Nyinyi wanawake mmekwenda kaburini, ndio mmemwona? Hapana, lakini amefufuka, baadaye ametutokea. Taarifa mlipewa na nani? Tulipewa na malaika. Mambo mawili makubwa. Yesu amefufuka, waleta taarifa kwa hawa wanawake malaika. Kwa hiyo wakati mwingine dunia inatatizwa na mafundisho, kwa sababu katikati ya Mungu na wanadamu waliokosa yuko Farisayo na Sadukayo. Muulize tena mwenzako mahali ulipo unapotazama kwamba wewe ni nani sasa, Farisayo, Sadukayo? Unaweza ukajua ni kwa nini Zakaria anakuwa bubu. Maana atakao kuja kuongea nao kwamba malaika amenitokea, amesema mke wangu atachukua mimba atazaa, wengi ni Masadukayo. Na kunusuru hiyo ndoa na kunusuru mtoto atakayezaliwa, basi malaika anasema utakuwa bubu. Na cheche za Zakaria kuhojihoji ni Sadukayo. Sasa hatima haya makundi mawili Yesu anaiweka wazi. Moja, wakamwendea Sadukayo, watu wasemao hakuna ufufuo, hakuna wakamwambia mwanamke mmoja aliolewa na mwanaume, hawajakaa muda mrefu mwanaume akafa, akachukuliwa na mwingine, akachukuliwa na mwingine, mpaka wakawa saba. Sasa katika kiyama, nyinyi si mnasema kuna kiyama? Asema ndio. Ukisoma Mathayo 22 nenda fungu la 23 unakutana swali lao. Basi katika kiyama atakuwa ni wayupi katika wale saba? Maana wote walikuwa naye. Wamemaliza swali lao. Yesu anatoa majibu ya jumla juu ya tabia ya Sadukayo. 29. Hayo ndiyo majibu ya Sadukayo na hatima yake. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea. Moja, kwamba Sadukayo toto darkness amepotea. Mbili, kwa kuwa hamjui maandiko. Tatu, wala uweza wa Mungu. Haleluya. Anasema nyinyi mna mambo matatu hamjui. Kwanza, mmepotea. Mbili, hamjui maandiko. Tatu, hamjui uwezo wa Mungu. Kwa Sadukayo amemaliza. Alafu anasahihisha wanayoyakosea. Fungu la 30. Anasema kwa maana katika kiyama hawaoi wala hawaolewi. Yesu anajibu kiyama kipo. Amewarekebisha. Ufufuo upo. Tatu. Mbili, anawajibu bali huwa kama malaika mbinguni. Ta, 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 ta. Kwa Sadukayo anaambiwa ufufuo upo, mbinguni kuna malaika. Sema haleluya pamoja nami. Kwa hiyo katika mkutano huu tutafanya kazi ya Bwana aliyetutuma.
Mhubiri atakuwa na kazi ya kusema hako hakapo, hako kapo, haka kapo, maana aliyenituma anataka nifanye kazi hiyo, kuondoa migogoro. Haleluya. Sasa pima imani yako. Farisayo je? Kwa hiyo kwenye mikusanyiko yoyote ya imani kuna ambaye hajui kitu kabisa, ila anaeleza mambo asiyoyafahamu. Farisayo je, hatima ya fundisho yake ikoje? Yesu anasema 23, twende fungu la sura ya 23, Mathayo 23, tujue Farisayo. Farisayo je, anasema Yesu, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Sema haleluya kwa hilo. Kwa kuwa wameketi mahali sahihi kwenye kiti cha Musa. Aha, tuendelee na fungu. Basi kwa kuwa wameketi kwenye kiti cha Musa, yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda. Sema haleluya kwa hilo. Muulize mwenzako, wewe ni Farisayo ni Sadukayo? Hebu nione kwenye mkutano wa hapa karibu wanaosema ni Sadukayo. Hakuna mtu. Wanaosema ni Farisayo, punga mkono. Punga mkono. Punga kabisa hivi tuone. Mungu awabariki. Tumalize fungu. Fungu halijaisha. Na msigeuze. Lakini kwa mfano wa matendo yao msitende. Kwa nini? Fungu la 3 hilo. Maana wao unena lakini hawatendi. Sasa ninadhani Farisayo ni wengi kuliko maelezo. Kama unakubaliana na mimi punga mkono mahali popote ulipo. Farisayo ni wengi mno, maana wananena lakini hawafanyi nini? Hawatendi. Na sehemu yoyote ya ibada wako makundi mawili. Sadukayo yupo anayefuata bila kuelewa anafuata nini, na Farisayo yupo. Aha. Kwa hiyo wana mambo ya kurekebisha. 23:23. Yesu anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria. Yaani adili na rehema na imani, hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Haleluya. Farisayo anarekebishika. Nikodemo ni Farisayo, anarekebishika, ana mambo ya kurekebisha. Yesu anamwambia, amini amini nakuambia, usiporekebisha na kuzaliwa mara ya pili huingii. Na baada ya mazungumzo yote, Nikodemo, Yesu anamwambia, utakapomuona mwana wa Adamu ameinuliwa kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba, hapo ndipo wewe uongofu wako utakamilika. Nikodemo maisha yake yanamfuatilia Yesu, na anapomuona Yesu ameinuliwa siku ile msalabani, Nikodemo akiwa mbali analikumbuka lile fundisho la usiku ya kwamba nitakapoinuliwa juu kama Musa alivyomuinua nyoka wa shaba. Nikodemo anaanza kutembea mchana. Haleluya! Alikwenda usiku, sasa anakwenda mchana. Katika mikutano hii watu watakuja mchana wakimtafuta Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio maana tunaanza usiku, lakini watakuja mchana. Haleluya! Kwa nini? Maana aliye msalabani ameinuliwa sawa na nyoka wa shaba. Marafiki zangu, niwashukuru sana kwamba Farisayo, Mathayo 5:20, Farisayo anapewa kanafasi. Kanafasi yako anakopewa kameandikwa wazi. Yesu anasema, maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo lazima tuzidi Farisayo, lazima tuzidi waandishi. Lakini atuambie haki yenu isipozidi ya Sadukayo. Kwa Sadukayo hakuna kitu. Kwa Farisayo kuna mambo ya kurekebisha. Kisa kimeandikwa katika Biblia. Soma nami katika Luka 24 ukianza fungu la 13, anasema siku ile watu wawili miongoni mwa wanafunzi wa Yesu walikuwa wanakwenda kijiji kimoja Emau, na wanapoanza kwenda wanazungumza kisa cha Yesu aliyefufuka, na njiani Yesu anaambatana nao, anakwenda nao njiani, anaambatana nao, lakini macho yao yanafumbu wasimtambue. Alafu anawauliza, mnasema nini mnapoongea? Wanamweleza kisa chote. Yesu anapokifuatilia kisa chao kimejikoroga, hakina ukweli, na zaidi ya yote wanamwambia leo ni siku ya tatu tangu mambo hapo yaliyotokea, na wanawake kadha wa kadha wa kwetu walienda kaburini wasione mwili wake. Wakaja wakatuambia hayupo. Na wakasema ametokewa na nini? Wametokewa na malaika. Sasa mmeamuaje? Tumeamua twende nyumbani. Malaika kufufuka. Sasa ndipo Yesu anawajibu, nenda nami katika fungu la 25. Anawaambia, akawaambia, enyi msiofahamu. Moja, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii. Msiofahamu na kuamini yote waliosema manabii. Hawana imani hawa. Na katika habari njema, Biblia habari njema, Kiswahili cha kisasa inasema Yesu akawaambia, mbona mu wapumbavu kiasi hiki? Kule wasiofahamu kimvita, Kiswahili cha kisasa wapumbavu. Na New International Version inasema how foolish you are. Huku wanaitwa mafoolish. Na washukuru sana mlio kule Bukoba mnaotazama mahubiri haya. Mnaelewa kule Bukoba mtu akikwambia foolish au stupid in front of your wife, mambo yanakuwaje? Yanakuwa magumu. Sasa hawa wanaambiwa foolish. Na Living Bible inasema Jesus said to them, you are such foolish, foolish people. Foolish ziko mbili, kwa kuwa walikuwa wawili, Kleopa na mwenzake. Sasa Living Bible ikaona iwatosheleze wote wawili. Foolish Kleopa la kwanza, foolish na lile lingine. Kwa nini? Maana wanatembea na mawazo yasiyoleta tumaini. Ndipo Yesu ili kuondoa tatizo, fungu la 27, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Punga mkono, sema haleluya. Yesu anawarekebisha sasa. Na baada ya kuwarekebisha, kitu kimoja kikatokea. Nena fungu la 31, walikuwa wamtambui, anasema yakafumbuliwa macho Yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele zao. Haleluya! Macho yakafumbwa, sema ni yeye, ni yeye. Mkutano huu wa Tumaini Litokalo Juu ni mkutano wa kufumbua macho ya watu, ili giza liondoke kwenye mafundisho, watu wanyoke kwa ajili ya uzima wa milele. Macho yatafumbuliwa tu, maana Yesu yuko hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Halafu wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Na kwa kuwa macho yamefumbuliwa hawawezi kukaa. 33 anasema wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutana wao na wale waliokuwa pamoja nao. Wakarejea, maana walikuwa wanatoroka kwa sababu ya Sadukayo na Farisayo. Sasa wamerejea. Huu ni mkutano wa marejesho. Watu walioacha imani, watu waliotanga mbali, ambao walikuwa zamani wa Adventista wa Sabato wakaacha imani. Mkutano huu ni wa kurejea. Yesu amekuja kuwatafuta. Na walipokuwa hapo wamerejea, fungu la 36 anasema, na walipokuwa katika kusema, yeye mwenyewe. Haleluya! Yeye mwenyewe. Hebu sema yeye mwenyewe. Sema tena, yeye mwenyewe akasimama katikati yao akawaambia, amani na iwe kwenu. Tumaini litokalo juu liko hapa. Yesu mwenyewe. Ndipo akawapa kanuni ambayo tutaanza kuifanyia kazi kuanzia kesho. Katika fungu la 44, kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Na kazi ya mkutano huu ni kuyasoma maandiko neno kwa neno, bandua bandika, neno kwa neno. Haleluya! Mpaka mchanganyiko na machafuko ya mafundisho yasambaratike kwa jina la Yesu. Neno kwa neno. Katika fungu la 45 anasema, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Katika mkutano huu wa Tumaini Litokalo Juu hapa HEDARU litakuwa ni chimbuko la akili za watu kufunuliwa. Yesu anasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Hakuna amjuae mwana isipokuwa Baba, na hakuna amjuae Baba isipokuwa mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Hawa watu wakarudi. Hili ndilo hasa jukumu la mkutano wa Tumaini Litokalo Juu, kufunua ukweli kwa usahihi zaidi. Ninajua kuna mchanganyiko juu ya mafundisho kadha wa kadha yanayoleta tumaini kwa mtu. Mungu ni nani? Anakaa wapi? Ni maswali yako katika jamii. Yesu ni Mungu au la? Maswali yako ndani ya jamii. Yesu alikufa au la? Maswali ndani ya jamii. Hoteli ya Mungu ina nini ndani yake? Je, nguruwe yumo? Kambale mamba yumo? Ina nini? Maswali wanayo watu wa Mungu. Ndoa inafundishwa, Lakini je, ni ya mume mmoja na mke mmoja? Je, ndoa ni ya jinsia moja, jinsia tofauti? Ni maswali, ni machafuko yako duniani leo. Lazima tufunuliwe. Bwana akubariki popote ulipo. Nawashukuru sana watu walionilea sehemu moja kule Nyamongo. Nawashukuru sana pale Kiribo, nawashukuru sana pale Kiwanja, nawashukuru sana pale Morogoro, nawashukuru sana pale Tanga, nawashukuru sana hapo Arusha, chuo kikuu cha Arusha, nawashukuru sana pale Njiro, pale Buruka, nawashukuru sana hapo Mbeya, nawashukuru sana Msamvu, kwa kuwa tumaini hili linakuja kwenu kwa wakati. Na kama katika moyo wako unasema mikutano hii nitapokea tumaini, punga mkono mahali ulipo, simama kwa miguu yako miwili. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Na waona pale mnasimama kwenye television yenu, na najua mnasimama katika nyumba zenu, najua mnasimama. Najua wewe ni mjamzito uweze ukasimama, lakini kwa moyo umesimama kwa kuwa unamchagua Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Nataka nikuombee sasa. Tuombe. Baba wa milele, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru sana kwa siku ya leo. Bwana, endelea kubariki kutano kubwa hili popote katika dunia hii wanaposikiliza na wanaendelea kufuatilia kwa imani, waletee tumaini. Ganga shida za watu, ondoa mashaka, ondoa mashaka katika mafundisho, ondoa mashaka katika ndoa za watu, ondoa mashaka katika biashara zao. Wafanye nini? Uwabariki watu wako, maana nimekusihi tena muujiza katika mikutano hii, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Bwana akubariki. Punga mkono mahali ulipo. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Kesho njoo na mgeni. Njoo na mgeni. Bwana akubariki.